Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, bado tukiwa na hali ya huzuni, hali za kusikitisha, hali kuwa tunao kila kitu lakini hatuna kila kitu. Watu wako ndani, watu wana hofu, watu waogopa, watu wako katika hali ya ugonjwa, watu wako katika hali ya kufadhaika, watu wamefungiwa wasifanye hili wasifanye lile, lakini mwenye kututoa hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na janga kama hili au tukiwa na mambo sampuli ya haya, basi tusisahau kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakishikana na sunna za Bwana Mtume, haya yote huwa mepesi, haya yote huwa sahali, yakaweza kufunguka yakaondoka kwa wakati ambao kwamba muwafak, wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea faraj bila ya sisi kudhania faraj kama hini imetokea wapi na imekuja upande gani. Tuko katika kipindi chetu Ihya Assunanil Mahjura, kuhuisha sunna ambazo zilogurwa na wengi, zilowatwa na wengi. Tuko katika mlango sunanun mutaallika bisiyam, sunna ambazo zafungamana na saum, sunna zinazo saum. Tukasema ni katika sunna siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, ni katika sunna mtu kufunga siku tatu katika kila mwezi. Mtu afunge siku tatu katika kila mwezi, kama hadithi tuliyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallama ilipokewa na Abu Huraira. Abu Huraira akisema usani khalili bithalath, amenihusia mimi bui wangu rafiki yangu Mtume kwa mambo matatu. Kwanza, siyami thalathati ayamin min kulli shahr, kufunga siku tatu katika kila mwezi. Na la pili, rakatei dhuha, rakaa mbili za sala ya dhuha. Mtume amwambia Abu Huraira asikose rakaa mbili za sala ya dhuha. Na la tatu, an utira kabla an anam, niwe nitaswali swala ya witri kabla ya kulala. Kabla ya kulala iwe nishaswali swala yangu ya witri. Haya ni matatu ambayo kipenzi amuhusia kipenzi mwenzake, amuhusia kipenzi chake Abu Huraira radhiallahu anhu. Pia ni katika sunna siyamu al-ayami al-bidh, kufunga siku nyeupe, wasud, na siku nyeusi, min kulli shahr, kufunga siku nyeupe na siku nyeusi. Siku nyeupe ni siku za kukamilika mwezi ukawa badri, mwezi ambao kwamba uliokamilika wenye kutoa mwangaza, ambao mwezi kama huu ukifika wengi huwa wana mambo yao. Kuna wengine hawafanyi harusi isipokuwa mwezi ukamilike, wengine hawafanyi mambo yao ya kwenda kwa waganga, wengine utaona huenda katika siku za mwezi uliokamilika. Basi na namna hii kuna mambo ya kheri yafanyikao, kuna mambo ya shari yafanyikao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuwekea ndia ya katikati, siku za mwezi kukamilika takatufunge, na siku ya mwezi pia ambapo umeingia katika giza, karibu mwezi utakwenda kuandama, umekuwa mwembamba, pia tufunge tarehe 13 na 14 na 15 katika kalenda ya Kiislamu, katika kalenda ya Kiislamu siku mwezi umekamilika, siku za Badr, mwezi ambao kwamba ukiwa sawa sawa, na tarehe 27, 28, 29 katika mwezi ukiwa umalizika. Hapa ni ayam asud, siku nyeusi ambazo zafaa zifungwe wakati kama huu. Lakini siku kama hizi tumezisahau, au sunna kama hizi zimetupitikia, tumeziwacha. Sunna kama hizi zimebaki labda kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo tuzihuisheni kufunga katika siku za mwezi ambapo kwamba mwezi uliokamilika, uliokuwa kamili. Pia ni katika sunna an yu'mara as-sabiyu bisiyami li sab'in, aamrishwe mtoto mdogo kwa kufunga akiwa na miaka 7, in ataka, akiiweza ile somo. Aamrishwe mtoto mdogo akiwa na miaka 7 afunge ikiwa iwaiweza ile somo. Hapa kuna sharuti, ikiwa iwaiweza ile somo. Angalia katika swala haikuwekwa sharuti akiwa iwaiweza swala, lakini anaambiwa muru auladakum bisalati lisab'in, waamrisheni watoto wenu wawe watasali wakiwa na miaka 7. Wadhribuhum alaiha bi'ashr, miaka 7 mtoto bado hajajua swala, mtoto bado hajajua siamu. Lakini umri wa miaka 7 ni umri wa kubembelezwa na kufunga, wa kubembelezwa na kuswali na kufundishwa. Atakapofikia mtoto yule miaka 10, itakuwa swala ameijua, itakuwa saumu ameijua, aweza kufunga vizuri, aweza kuswali vizuri, atakuwa ashaipata ile saumu. Kwa hiyo kule kuamrishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema waamrisheni, kuamrishwa manake ni amri ya kuwa lazima usimame uswali. Mtoto ataswali vipi miaka 7 akiwa hajui swala? Haya tuona ni maani pia yarudi nyuma, kule kuwa aione ile swala inavyoswaliwa, aishike swala inavyoswaliwa, aitambue swala inavyoswaliwa kuanzia udogoni, akiwa na miaka 4, 5, 6, au yoiona ile swala. Lakini ikiwa haioni swala nyumbani, matatizo yako hapa. Mtoto wa miaka 5, miaka 6, miaka 7 haoni nyumbani kama kuna mtu yoswali, hamuoni mama akiswali, hamuoni baba akiswali, haoni ndugu yake akiswali. Mtoto yule wataraji akifika miaka 10 atakuwa atapigwa kwa swala kweli, kwa sababu haswali, atapigwa kwa somo kwa sababu hafungi, na yeye hakuona nyumbani. Idha kana rabbul baiti bitabli dhariba fala talumi sibyana fihi ala raqsi. Yule shairi yasema, ukiona mwenye nyumba apiga ngoma, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, basi usilaumu watoto wanapoteza. Wewe uache kupiga ngoma, ndio watoto nao waache kucheza. Kwa hiyo haya mambo yatakayaonekane nyumbani. Kwa sasa ni wakati wa dhiki, hatuna misikiti, lakini alhamdulillah misikiti imepatikana mengi ndani ya majumba, watu waswali jamaa nyumbani. Yule alikuwa akijifita katika mke, katika watoto, katika ndugu ambao haswali, pia na yeye ataona haya wakati aona jamaa yafanyika nyumbani, naye atainuka aende zake akaswali, atainuka atawadhe na aende akaswali. Wakati ilikuwa wanawake wakiwa hawatiwi akilini wake zetu, tunapokwenda msikitini hatujui nyuma wameswali au kuswali. Lakini sasa mume akiamka huamsha na mkewe na watoto wakaswali jamaa ndani ya nyumba, ile swala pia itapata kuonekana ndani ya nyumba na itakuwa namna hii. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 mtoto akiambiwa swali ataanza wapi? Ndani ya miaka 7 mtoto akiambiwa saum, funga, ajua ataanza vipi kufunga na atafanya namna gani, kwa sababu haya yamepatikana, yameonekana. Kwa hiyo ni sunna kama tunavyoamrisha watoto swala miaka 7, ni sunna pia.
Pia kuwaamrisha miaka 7 wafunge. Hii ni sunna katika sunan mahjura, lakini malasaf tendekeza ni nyingi. Mtoto wa miaka 7 leo bado huambiwa ni mdogo, hawezi kukaa na ndaa, hawezi kuwa hivi, hawezi kuvumilia, hawezi. Basi tumewatendekeza hata wakifika hiyo miaka 10 bado wao huwa hawawezi. Kwa hiyo ni sunna tujue, tukiwaamrisha watoto wetu miaka 7 na saum, huwa ni sunna katika sunan almahjura za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuzihoisheni hizi sunna ambazo kwamba zilizogurwa na watu wengi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa sunna dhahiran wa batina, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaykum wal afwa.